Natafuta bodi ya mfuko wa barabara.
Karibu, ndio hapa umefika. Karibu tukudumie mzee. Una tatizo gani?
Yaani kijana wangu, ninakokaa huko barabara ni mbovu mpaka hata sielewi, nimechanganyikiwa.
Karibu, karibu, hapa ndipo mahali pake. Karibu mzee wangu, karibu.
Yaani barabara inakuwa imekwaruzika kwaruzika, makorongo korongo, nikataka kuvunja mguu kijana wangu.
Ah, usifike huko, usifike mzee huko. Tuna namna bora ya kuwezesha kufikisha malalamiko yako.
Na ndo maana nimekuja hapa bodi ya mfuko wa barabara.
Karibu, karibu. Sasa karibu, karibu ingie kwenye banda kabisa mzee wangu. Karibu, karibu, karibu mzee wangu. Hapa ndio mahali pake mzee wangu. Kama una malalamiko yoyote unaweza kutuambia mzee wangu. Ni wapi huko?
Kijana wangu, mimi natokea Isanga hapo.
Isanga.
Barabara ya Isanga kijana wangu ina makorongo haieleweki, imeshapasuka pasuka.
Sasa mzee wangu umetoa taarifa popote?
Ndo nilikuwa natafuta hapa, nimehangaika kwenda huko, nimeenda huko huko.
Sasa mzee wangu, mzee na umri wako huu utaanza sio lazima ufike hapa.
Sasa ningeelekea wapi wakati sijui pa kwenda?
Geuka huku nyuma nikuonyeshe. Unaona hii mzee wangu? Unaona, unajua kusoma mzee? Bado macho yanaona, si ndio? TOA TAARIFA YA HALI YA
Toa TAARIFA YA HALI YA BARABARA sasa.
sasa. Kwa hiyo mzee wangu ni rahisi, unaweza kutoa taarifa bila hata kufika hapa kwa kutumia tu simu yako.
Ni rahisi.
Unaona simu yetu, utaratibu wetu hapa, kwa kutumia simu yako hiki kiswaswadu unaweza kupiga *152*00# ukachagua namba 4, kuna option ya nishati, madini na usafiri, nao ukachagua namba 5 bodi ya mfuko wa barabara, ukafuata maelekezo na ukatoa taarifa yako.
Sasa mimi naondoka, nikirudi hapa ni bakora tu.
Sawa sawa, lakini babu, wewe si una wajukuu nyumbani?
Wewe. Wajukuu nao wako saba.
Sasa ni kwa nini uanze kuteseka kubonyeza bonyeza na vidole hivi mzee wangu? Kwa kutumia simu janja, najua wanazo watoto wako na wajukuu.
Simu janja ndo simu gani hiyo?
Hizi simu za kisasa zinaitwa smartphone. Ehe, sasa yeye hana haja ya kupata shida kubonyeza bonyeza nyota ngapi ngapi, anaenda kwenye Play Store au App Store, anafungua, anaandika neno barabara.
Barabara.
Akishaandika neno barabara, itakuja application yetu yenye alama hii hapa.
Okay.
Ehe, anabonyeza kitufe cha kuinstall. Akisha install, anabonyeza kitufe cha open. Akisha open, akishafungua tayari anaanza kutupa taarifa zote ambazo nilikuwa nakuelekeza.
Kufungua yani.
Na pia kitu cha msingi, taarifa yote atakayotoka kutumia hii application yetu ni bure, hata chajiwa hata bando lake la mtandao.
Sasa Ni bure. Basi sawa mjukuu wangu, mimi nimekuelewa. Kama huduma zenu zote ziko bure,
Ndio, ni bure kabisa. Tunataka tupate taarifa, hatutaki kutumia hela yako mzee wangu.
nikifika nyumbani cha kwanza mjukuu wangu namuweka bando pwe, weka umo.
Sawa sawa mzee. Sawa sawa, shukrani.
Akizingua ni fimbo. Mimi mzee sitaki masiara.